Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki, na leo nizungumze na wanawake au wamama au wakina mama au maladies wangu wa nguvu. Ninatamani kukusaidia wewe na mahusiano yako na ndoa yako. Vile ambavyo unajiona unajipenda wewe ni mzuri, vile ambavyo unajiona muonekano wako ni mzuri na ungetamani uonekane hivyo, sexy and pretty and beautiful kwa mtu yoyote. Vile ambavyo unajua ndani yako una msukumo wa kujipendezesha ili usitoke ukiwa unaonekana vile ulivyokuwa ndani, ili uende nje ukionekana mrembo na mzuri, kwa sababu moyo wako unakubali, hapa ndipo naonekana vizuri, hapa ndivyo ninapojipenda watu wanione. Ombi langu na ushauri wangu, jitahidi sana vile unavyojiona uko katika level ya juu ya urembo na ulimbwende na kuvutia, mume wako na mpenzi wako wa kiume aweze kukuona hivyo mara kwa mara. Kosa ambalo linatokea katika familia nyingi, vile ambavyo mke anajiona yuko kwenye top notch ya kupendeza na kuvutia na ndivyo anavyotaka watu wamuone, sivyo vile ambavyo mpenzi wake au mume wake anamuona. Kwa nini? Kwa sababu mara zote au mara nyingi yuko mbali na yeye, anajipendezesha na kujipamba na kujionyesha nakshi vizuri sana anapokuwa nje ya watu ambako mwenza wake hayupo. Halafu anapokuwa na mwenza wake, kila kilichomfanya awe mzuri avutie na watu waone kwamba mama nani hii au mke wa fulani yuko vizuri, chote kimeondoka. Nywele katoa, kope katoa, kucha katoa, nguo katoa, anabaki kama msukule, anabaki kama shetani, anabaki kama mtu wa ajabu. Halafu hiyo ndio image, ndio picha ambayo mume wake, baba nani hii, Mr. So and so, anatakiwa aione, apambane na hali yake. That is not fair and that is not healthy, kwa sababu picha anayobaki nayo nafsini mwake na moyoni mwake ndiyo atayoipasivu hata wakati hayuko na wewe. Mwachie picha iliyo nzuri, mwachie picha ya kukutamani, mwachie picha ya kuongezea pendo lake kwako, ili aweze kusimama pamoja na wewe hata katika nyakati hayupo na kukutamani. Iongeze uwezo wake wa kukutamani na kukumisi pia katika tendo la ndoa. Naomba nikwambie, kama ulikuwa hujui, wakina mama wengi wameua tendo la ndoa zao wenyewe bila wao kujua. Pata ujanja naokupa, na hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.